Maybe as we wind up, hii award umeipata juu ya mafans wako wenye wamekuwa wakikusupport sana since you started your journey. What message you have for your fans?
I love my fans. You know, ilifika mahali mkasema my fans are very toxic because they support, wananisupport genuinely. Yeah, but for me, I love my fans so much. Ni wamenisupport, wamekupigania. Unajua online kukuwa na power yenye na kupigania.
Yeah.
Nyinyi mmekuwa online, mnajua hiyo stress iko online.
Yeah.
Online unajua hata unaweza weka mistake ni wewe mwenyewe hujui. Unapa, yani comment ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeah, inakuvunja roho, but wamenifightia, wamekuwa na mimi.
Yeah.
I love them so much. Mimi hata sikujua ndaiwin hii trophy. Hey, but vile wamerudisha nyumbani, nawapenda sana.
Hi, hi, hi guys. Msijali na background yangu. So, tuko winter. Winter kwa nyumba ni giza but nje kuna light. So msijali na background yangu, wachaneni na background yangu, si ndio? Greetings, ladies and gentlemen. Good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case watching me for the very, very first time, please make sure that you subscribe, make sure you hit the notification bell so that anytime I get to upload any new video, YouTube will definitely notify you. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything, guys. I truly don't take it for granted. And to my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. The woman is sitting on a screen is none other than Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Guys, thank you so much for your kind words. Nilikuwa nimepotea, so nimepata ka time kidogo. Wacheni nifanye hii video initoke, initoke guys, because most of you've been asking me, Vicky, mbona uliona, uliona, uliona? And guys, I saw it. Ni vile tu last month na hii mwezi yote, by the way, kuna vitu mingi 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 sana kwa ground. Na unajua time nyingine uweze acha job, unakuja kwa simu. So unaelewa vile watu hukaa. Yeah, so because nimepata ka time kadogo, let me just record this video. So guys, immediately after the award, hata si bali si ni 3 days ago, wakati Bebii aliwin award. And unajua ukisha win award, kama ulikuwa careful uta realize kuna kuanga na media team. Like Pulse Awards wakitaka kupeana awards lazima kukuwe na media. So mnaelewa kazi ya media ni kumake sure Pulse Award inajulikana kila mahali, right? Yes, mpaka hapo tumeelewana. Na uzuri wa video zangu na wafunzanga vile vitu zinafanyika na tena nawaambia ukweli. And maybe that's why you love me, right? So kulikuwa na interviews. Msee alikuwa na win, ukishamaliza of course kuna interview. Na of course kwa interview kulikuwa tuna maswali basic, kuna feel aje kuwin hii, na sana sana kwa Bebii. By the way guys, hiyo ya Bebii ilikuwa muujiza ya Mungu pamoja na team, yani the fans. Because hata nyinyi mnajua place alikuwa amewekwa. Alikuwa amewekwa place tricky, hata yeye mwenyewe alisema by the way niliangalia ile list ilikuwa tricky, but nikajua watu wangu watafanya nini? Watafanya mambo. And by the way, we did mambo. Thank you so much guys for voting. So this is the question that is going to form the basis of this analysis today. When Bebii was asked, like, umesha win, what can you tell your fans? Hiyo clip hata nitawekea hapo. Yaani nataka, hebu rudi hapo nyuma watch hiyo clip kwanza, ndio kuja uendelee na hii video. So they asked Bebii, what can you tell your fans now? They voted for you and by God's grace, you've won this award. And Bebii looked straight into the eyes of those interviewers, you know them. Na akawauliza, si nyinyi mlisema fans wangu ni toxic? Nyinyi mlisema fans wangu ni toxic kwa sababu wao wananisupport. And unajua the interviewers just laughed. They were like, Bebii, ungetuambia tu hivi hivi live kwa camera. But ladies and gentlemen, that statement was very deep. And most of you have been asking about that particular question and how Bebii answered. Yes, it was very deep. And it was coming from deep inside her heart. Unajua, because she was like, mlisema fans wangu ni toxic, but toxic fans brought the award home. And I kept asking myself a lot of questions. Hata sikuwa nataka kurekodi hii video. Unajua vitu naonanga tu najazia najiongelesha mi peke yangu. But most of you have been asking about that particular clip. And by the way, iko TikTok and most of you downloaded that clip. Mpaka kuna wenye alikuwa ananiuliza, Vicky, najua uko busy, but wacha nikutumie hapa IG ndio uone. Like same clip. Where Bebii was telling these interviewers, you are the same people that called my fans toxic. And I was like, why did Bebii say that statement? Because mnakumbuka, unajua hii maneno ya award ilitupata Team Bebii maneno ya award ilitupata on a very, like ilitupata kwa kona kabisa. Because few days ago it had been said that Bebii's fans are super toxic. Then all of a sudden amechaguliwa. By the way, personally I had that fear. I was like, kutakuwa aje? Because now all along kitu ilikuwa ina trend kwa TikTok yote, hey, fans wake, they are very toxic. But toxic fans brought the award home. And I am not saying that fans are not toxic. And you remember, I did a whole video and I was trying to tell you guys, it is wrong when you think that Bebii's fans are toxic. They are not toxic. Something that I've learned from Team Bebii is that they are truthful. Like ukifanya kitu, they'll just tell you. So I don't know, guys. But why do you think personally Bebii said that statement? Because in this case, it is not Victoria speaking. It is not Eddie speaking. It is not Hadasan speaking. It is not Gertrude speaking. In this case, it is Bebii herself saying, asking these people, milisema fans wangu ni toxic. Why do you think Bebii said that particular statement? Number one reason, guys, is that Bebii alikuwa anajaribu kuambia hata muite aje fans wangu, sitawahi wa disappoint. So Bebii was like, you guys, you can keep calling them toxic. You can keep calling my fans name. But as for me, I know what these people means to me. I know what my fans means to me. So it means whether muongee, whether msiongee, whether mseme vile mnataka kusema, I am not letting them go. So Bebii was trying to affirm something. That mimi, all I have here online is God and my fans. And by that, that is it. Because one question that I've been asking myself, and maybe you can guys come in my DM and answer me this question. What was the reason behind, unajua, our fans wake ni toxic? Because you see, kama msee ana support msee, like for me, let me speak for me Victoria, brands mbili sana sana zenye na supportingi ni brand ya Dem wa Facebook na brand ya Obinna, si ndio? Like hizo ndio brands zenye na supporting kabisa. You see, when you call me I am toxic, let me just be real. Tuseme ukuje DM yangu uniambie, "Vicky, you very toxic." Do you know you are scaring me? Kuna kauoga fulani unaniingiza. Sijui kama kuna mtu anashikanisha kile kitu najaribu kusema. Kuna kauoga fulani unaniingiza. Like, what do you mean by toxic? And by the way, that statement, it really roamed online. That statement trended kwanza kwa TikTok. Imagine your TikTok ya Team Bebii Toxic ilikuwa kwa FYP for almost a week. But even after all that, fans pulled up in huge numbers and they went and voted. So Bebii alikuwa anajaribu kusema, you can call my fans the way you want to call them. But for me, they are so precious to me. For me, they are very important to me. Like, they mean a lot. The second reason why Bebii said that particular statement, Bebii was sending a message to the fans. Alikuwa anaambia fans wake through that statement, alikuwa anawaambia, "Guys, sio mimi nawaitanga hizo majina. Kwa hivyo mkiona hata mahali mtu anawachokoza, mtu anawachocha, mtu anawachochea na anawadharau, anawatusi, msiwahi dhani ni mimi." Because this is what happens mtu akiwa kwa rimlight, yani mtu akiwa celeb, okay? Kuna vitu zikisemwa wasee wanaanzanga kudhani, ah, ama maybe ni fulani ameambia waseme. So mnaelewa hiyo kitu? Like mtu akiwa kwa limelight, hivyo ndio kuna watu wana assume hivyo. Wako zile za, ah, mbona haongei kitu? So Bebii was trying to tell the fans that Team Bebii, mkiweza sikia vitu za upumbavu kama hizo, mara toxic, mara nini, I've not said that. The third reason, ladies and gentlemen, and now this is very important, because that interview, si hiyo clip kwa hii interview kina Trudy walikuwa hapo, na the fact that pia walikuwa kwa ile interview ingine yenye fans walikuwa wanaitwa toxic. So Bebii was trying to tell them, I know what you people did. I am aware that you called my fans toxic. And Bebii was just trying to say that was so wrong. Yana alikuwa anajaribu kuambia, no, you could have looked for a better word, not branding my fans as toxic. Like it doesn't happen like that. So in other words, Bebii was trying to tell them that I know what you said about my fans. I am aware of what you said.
But it shouldn't have gone that way. It shouldn't have gone that way. But imagine guys, even ile cloud ya toxic, the fans ni wabaya, blah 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 blah, they still came out and voted. You see, niliwahi waambia hii comment nilisoma, hii comment sitawahi sahau. This lady had wrote ati, kwa hiyo tu, I think hiyo clip ya toxic ilikuwa imepostiwa kwa very big platform on IG. And there is this lady that came and commented akasema ati, you guys, just because you see us supporting them on Facebook, it doesn't mean that we are illiterate. Some of us, we're very educated. We know why we support this girl. Na msiona akifanyanga content ya ordinary content, unedited content, mnadhani ati watu mnatuchukua vile mnatuchukua. Like, we know ourselves. And that comment got more than 500 likes. And I knew in one way or the other, we've got fans after they were branded toxic. They felt really bad. Like, kuna wasee walijam. Because they were like, why should you call us that way? Why should you use such a harsh words towards us? Na hata tunanga ubaya. So even Bebii understood fans walikuwa wamekwazika. Acha niite na Kiswahili, Kiswahili ndio mzuri. Fans walikuwa wamekwazika because most of the fans were like, wait, kutoka lini tukafikia hapa? So by Bebii saying that live on camera, Bebii was just like, yani Bebii alikuwa like an appeal to fans. Like fans, kitu ya kwanza si mimi nimesema, kitu ya pili mimi nawapenda hivyo hivyo, vile mko hivyo hivyo, mimi nawapenda hivyo. And now that should teach us something, guys. Kitu yoyote mkionanga ikifanyika hata kwa fans wa Bebii ama kwa Bebii mwenyewe, even when she don't speak it like on time or even when she doesn't respond to it haraka haraka, but deep down it hurts her. Because guys, what is Dem wa Facebook as a brand without fans? It is useless. Si ndio? For Dem wa Facebook as a brand to grow, to keep thriving, like fans are needed. But when fans are scared away, brand ndio inadidimia. When fans are being named some funny, funny names, ni brand ndio inadidimia. That is why Bebii had to come out by herself and be like, yes, mlisema fans wangu ni toxic, lakini si hivyo. But kitu napendeanga fans wa Dem wa Facebook, honestly, ni umoja. I love the fact that people like us, they trust us. Mtu anakuandikianga hii say, anakuambia Vicky, it is like this, like this, like this, like this. Tell Bebii not to do like this, like this, like this. Then uki assume, unaona after 2 days kitu msee alikuwa amekuandikia mahali inaanza kufanyika. So it means these fans just want the best for the brand. And that is all. I don't know what you think. Please tell me what you think down there in the comment section. Because from me guys, I wish to see you in my next video. Bye bye.